Maeneo hapa ya Azura Beach ambako tukio kubwa lilikuwa ni kuingia mkataba matangazo rasmi la pambano lake dhidi ya mkali wenu tarehe 1 mwezi wa 3. Lakini ukiacha kwenye maeneo ya ngumi, lakini pia ni msanii nguli kabisa kwenye medani ya kiwanda cha filamu Bongo Movie. Tutaka tumsikie kwa mwaka 2024 wa Tanzania wapenzi wake wategemee nini? Karibu sana.
Asante sana. Ese kikubwa kwanza ni baraka, unajua kupata mke wa pili naweza kusema kwa sababu mke wa kwanza mwigizaji, mke wa pili ni boxing. Napenda boxing miaka mingi sana na nafikiri hii ni fursa kwangu mimi kuonyesha kile ambacho mimi ninacho, kwa sababu kuna fight zangu mbili tatu ambazo nimepania. Mungu akijalia mambo yakienda vizuri, pia nitazifanya ili kuweza kutengeneza historia nzuri katika maisha yangu. Yeah.
Bana, tayari una mke wa pili. Taka tuangalie sasa kwa mke mkubwa bila shaka ni filamu, si ndio? Kwenye upande wa filamu mwaka huu kipi ambacho tukisubiri kwa Yusuf Mlela, ama tayari kipi ambacho kipo jikoni?
Kuna project nyingi ambazo zinaendelea, kuna nyingine ni demo ambazo zinatarajia kumachua very soon. Kwa hiyo naweza kusema ni project nyingi kwa sababu kuna tamthilia ambayo nafikiri very soon itaanza, kama sio Azam TV. Yeah, nafikiri ni Azam TV kwa uhakika kwa mujibu wa yule producer. Kwa hiyo very soon itaonekana kupitia Azam na DSTV kote kote, yani ni kufumua tu mwaka huu katika upande wa filamu. Yani kiukweli kwenye filamu ududu mwingi. Nafikiri mashabiki wangu wameona nimekaa kimya kwa muda mrefu, nafikiri ni muda wao pia wa kupata mambo mawili. Mke wa kwanza kama kawaida sijamwacha, na mke wa pili kwa sababu ni mke mpya, ududu ni mwingi.
Okay, fight ya kwanza ambayo Yusufu alipigana
Unadhani
Yeah.
ilikuwa na Mkali kama sikosei.
Yeah.
Na this is the second time unafanya na Mkali pia.
Yeah.
Lakini kwa mara ya kwanza kulikuwa kuna uonekano kama wa Mlela kushindwa.
Yeah.
Ila baada ya Mkali kufanya kitu ambacho hakikutakiwa kwenye uwanja, ndio Mlela alipobeba ushindi. Kwa upande huu mara hii ya pili ambapo mnarudia tena fight, unawaahidi nini mashabiki zako?
Kwanza fight ya kwanza ilikuwa ni kickboxing.
Yeah.
Tulifanya kama kickboxing, haikuwa boxing. Sasa hivi tunaenda kucheza boxing.
Ambayo ni nyumbani kwako kabisa.
Ehe, ambao ni nyumbani kwangu kabisa, ni mchezo ambao mimi binafsi naufuatilia na naupenda kwa muda mrefu, na ndio maana unaona nafanya. So kwa sasa hivi utegemea kitu cha kitofauti kwa sababu nimetrain vizuri na still naendelea kutrain mpaka siku ya mwisho. Na kocha Daudu Muunzi, kocha mzuri kabisa ambaye ananitrain vizuri. Nina kina Isa na Mpepeche, mabondia kabisa professional ambao wananitrain vizuri, ma sparring partner wangu. Kwa hiyo kiukweli tegemea ni kitu cha kitofauti. Nataka niwaambie mashabiki wangu safari hii ni ngumi. Tunaenda kupigana. Kama nitatoka nundu la mdomo, kama nundu la pua, vyovyote itakavyokuwa. Lakini sasa hivi tunapigana na tunaumizana, na mwisho wa siku tegemeeni mazuri kutoka kwangu kwa sababu nitampiga KO. Yeah.
Utampiga.
Yeah.
Unatuahidi kabisa.
Hii KO of course.
Okay.
Okay, hapo hapo Mlela, sheria za masumbwi ni lazima bondia yote awe na leseni.
Yeah. Yeah.
Wewe umetangaza rasmi unaingia katika masumbwi, utakuwa na miguu miwili, mguu mmoja kuigiza, mguu mmoja masumbwi.
Yeah.
Je, upande wa leseni kwako ukoje? Na sheria zinatakiwa uwe na leseni, ule ni mchezo wa hatari.
Yeah.
Upande wako ukoje? Tumebakisha wiki moja tu kuelekea katika mtanange huu.
Kuhusiana na leseni, promoter wetu anayo. Kuhusiana na leseni kutokana na mchezo wetu. Alafu sisi bout yetu ni ya celebrity bout, kwa mara nyingi inakuwa sio complicated kama wenzetu za Ulaya zile wanazofanya mastar, alafu wanakuwa wanaingia katika ulingo. Sidhani kama ni complicated, lakini pale nitakapotaka sasa kuingia rasmi kama hivyo nilivyosema, baada ya ile pambano itabidi nikacheze na Mandonga. Maana sasa pale ndo kutakuwa kuna zile process kwa ajili ya kuweza kufuatilia hiyo leseni, kwa sababu itakuwa ni professional na pambano litaingia katika record. Kwa hiyo lazima nitimize vigezo vyote. Yeah.
Okay. Sawa, nataka nikurudishe tena kwenye pambano la kwanza ambalo ulipigana na Mkali. Kuna baadhi ya watu walisema kwa jinsi Mlela alivyo, hatuwezi kutegemea kumuona akifanya vizuri zaidi kwenye mapambano na kwenye ngumi kwa sababu hatujawahi kumuona akifanya mazoezi.
Yeah. Yeah.
Kwenye hili kwa upande wako unalizungumziaje?
Kiukweli mimi mazoezi nafanya miaka mingi, labda tu watu ambao wanijui. Ukiniona mimi nje niko very soft, umeona, lakini I'm very strong, umeona eh? I'm very strong, nina moyo wa chuma, nina moyo wa mazoezi, nina moyo wa uvumilivu, tofauti na vile nje watu wanavyonijua kichwani pia napo mentality, unajua ile, yani ni uvumilivu upo. Kwa hiyo si mpaka watu wanione eti narusha ngumi au nafanya nini, lakini ukifuatilia katika peji zangu za Instagram toka miaka ya nyuma, Kuna baadhi ya clip ambazo nilikuwa nafanya, napiga padi na vitu vingine, nikifanya mazoezi ya tumbo, nikiwa gym. Yaani mimi maisha yangu ni mtu wa mazoezi, you understand? So ukinifuatilia vizuri karibu utakuja kunijua mimi ni mtu wa aina gani. Na nakwambia tarehe 1 Mungu akijalia nitaenda kuonyesha mimi ni mtu wa aina gani. Haitakuwa kirahisi na waahidi, ndugu waandishi wa habari. Yeah.
Okay. Sawa, nataka pia tuzungumzie hili pambano. Nakumbuka Mkali alisema hata wakija Bongo Movie wote hawaniwezi. Na nini la kumwambia?
Mkali ni, unajua Mkali ni comedy, yeah.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakati mwingine anaweza kaleta comedy sehemu ambapo sio comedy. This is not comedy. This is something different, you know? Different mindset. Yani kila kitu ni tofauti. Nimefanya mazoezi, hata nipo katika shape nzuri, mwili umepungua, flexibility. Yani hapa naweza nikakimbia, nikapiga jebu, nikafanya yani vyovyote vile ambavyo oya, sio poa ise. Mimi nafikiri sasa hivi ni kitofauti. Kwa hiyo ajipange.
Ndugu yetu hapa Yusuf Mlela yuko tayari kabisa kupambana na ndugu yetu pale mkali wenu.
Yeah, ududu.
Wao wamejipanga, watakwenda kuzungumza, tutawapa nafasi pia kwenda kuzungumza hapo mbele. Pia kuna tetesi zingine, leo ilikuwa kama surprise, hawajaona post, lakini tutamwachia kwanza Mr. CEO aweze kuzungumza, kureview.
Ndugu waandishi wa habari, habari za muda huu. Kusema ukweli niko na furaha sana kwa sababu wakati mwingine unakuta unaweza ukawa na ndoto kubwa lakini ukazipigania ndoto zako ukahakikisha zile ndoto zikawa. So leo niko na furaha kutambulisha pambano live kati ya entertainment ambazo zitaenda kufanyika. Kuna Yusuf Mlela pamoja na mkali wenu, lakini pia Mwijaku ataenda kupigana na Madebe. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho mlikuwa mkijui, bwana Mwijaku nadhani yuko njiani kuja, pia ataenda kupigana na Madebe tarehe 1 mwezi wa 3 pale Warehouse. Kwa hiyo hizo ndo fighting ambazo zitaenda kufanyika. So tukae mkao. Mwijaku naye nadhani yuko njiani kuja hapa, atatokea sasa hivi.
Jamani, tumeisikia hiyo? Maanake imebidi kwanza nimwachie Mr. CEO mwenyewe aweze kuzungumza. Mwijaku anaenda kwenda kupiga na Madebe.
Madebe.
I say. Ndugu yangu tunashinda sasa hizi?
Yeah, ududu.
Mkali wenu vipi?
Wewe unampiga raundi ya kwanza tu wanangu. Jamani, naahidi mashabiki zangu, ndugu zangu, mi plani yangu sio kupigana na Mlela. Plani yangu mimi nipigana na watu wazito kama kina Selemani Kidunda. Selemani Kidunda hapana, samahani. Kama wana watu wazito. Sasa mimi mnanipa naenda kupiga kesi. Bwana Faila Zuu unanipa kesi. Naenda kukupiga. Nakwambia tena mbele ya umma naenda kukupiga. Jiandae.
Ndugu yangu unasemaje kuhusiana na hilo?
Au vipi? Pia nikwambie, mimi huwezi kunipiga kwa sababu mimi nimeanza kuzaliwa kabla yako, nimeanza kuwa star kabla yako.
Kuna kitu nataka tuongeze?
Mimi ni mkubwa.
Tuko sawa.
Mimi sipigwi na watoto mdogo wangu. Ile la kwanza ilikuwa pambano la uongo uongo. Wewe usicheke ujue.
Ni mmoja tuongeze.
Sasa hivi yani huwezi kunipiga, yani itakuwa hatari. Usiongee kama unavyoongea. Ududu mwingi au vipi? Yeah.
Bwana, tumesikia maneno haya. Sasa sijui vitendo itakuwa hivyo hivyo. Maanake tumeshaona mapambano hao ndugu zetu hawa. Mixer kutaka kuvurugana kabisa. Moja kwa moja tungependa kuwatangaza au kuwatambua sponsors wetu ambao wamesababisha hili tukio kuweza kutokea. Sisi tunayo furaha kubwa sana kuwashukuru wao kwa sababu bila wao isingekuwepo hili pambano, hili tamasha yetu, event yetu ya kihistoria. Wamekuwa ni mchango mkubwa sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho na wamekuwa wakishirikiana nasi katika kila jambo. Moja kwa moja ningependa kumention kwa uharaka, tupo na Lights Enterprises, a branding and project management company. Wao wamekuwa makini kuhakikisha event hii inaenda kama inavyotakiwa na ni waandaji wa events tofauti tofauti, so unaweza ukawafuata kama una event yako wakakusaidia. Pia vile vile tupo na Best Point Hotel katika kuhakikisha mabondia wetu kutoka nchi mbalimbali na hapa nyumbani wanapata sehemu salama kabisa katika makazi kuanzia siku atakayofika hapa Tanzania na mpaka kuondoka akiwa pale. Hii ni hoteli ya kisasa, hoteli mpya kabisa. So kama unahitaji kupata huduma unaweza ukafika ukatembelea pale Ubungo. Mimi nakushauri tu services za pale ni za kukata na shoka, kwa sababu kuna kila kitu, majakuzi na nini, so upite pale mara moja. Pia vile vile tupo na
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.